Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu umeweza kukutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha jwanenggalaxy, ambapo mchezo huu kwa Simba unakuwa ni mchezo wa kwanza katika kile kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe kubwa, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine, siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kiliingia kwa slogan moja tu, kwenda kutafuta matokeo, kwa sababu Simba wameanzia ugenini katika uwanja wa taifa wa Botswana na wameweza kupata matokeo ambayo kocha Didier Gomes da Rosa pamoja na mshauri wake na Mambonja ama kochi msaidizi hapa tukienda kumwongelea Thierry Timana, basi waliweza kukisuka kikosi fresh na hakika wakapata matokeo, ambapo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club katika dakika za mwanzo tu ilichukua dakika 5 kumaliza mchezo. Tuliweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya pili mchezaji Tadeo Lwanga, injinia huyu kiungo mkabaji, aliweza kuitanguliza Simba kwa bao la kwanza, lakini bao la pili la Simba Sports Club liliweza kupatikana kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la John Raphael Bocco, ambapo aliweza kupiga mkwaju safi na kuisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya jwanenggalaxy, kikosi ambacho kinamilikiwa na mgodi, yani kinamilikiwa na moja ya mgodi unaotoa almasi kule katika nchi ya Botswana. Kwa upande mwingine, Simba Sports Club tumeweza kushuhudia performance ya wachezaji leo ilikuwa ni kali sana. Tukimwangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga siku ya leo alikuwa katika ubora mkubwa sana, Larry Bwalya, Bernard Morrison, bila kusahau golikipa Aishi Salum Manula na beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Siku ya leo wameweza kuwakosha ama kuwakonga nyoyo vipenzi vya Simba Sports Club kwa kuanza na ushindi katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa. Mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, hapa tukienda kumuongelea Mohamed Gulam Dewji. Kwa upande wake ameweza kutoa neno, kwa sababu ukiangalia yeye ni mmoja wa wawekezaji ambao wanatamani kuiona Simba ikifanya vizuri hususan katika mashindano haya makubwa ya kimataifa. Hakika siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kucheza kiwanaume sana. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Bwana Mohamed Gulam Dewji ameweza kutweet maneno yanayosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba Sports Club wameweza kukipata ugenini. Kwa hiyo Simba kwa sasa ni moja ya timu tishio ambayo inaogopeka mpaka ugenini. Baada ya kuandika maneno alhamdulillah, akaandika hivi inshallah, akimaanisha kwamba inshallah hapa anaamini tukutane kwa Mkapa. Kwa hiyo inshallah tukutane kwa Mkapa, akimaanisha kwamba shughuli kwa Mkapa pale itakwenda kumalizika. Hayo ni maneno kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alishaikuwa mwenyekiti wa bodi kabla ya kumwachia Try Again kutokana na majukumu ya kikazi. Kwa sasa ameweza kufurahia kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kujituma. Ukiangalia Simba kwa sasa ni moja ya timu bora ambayo ina malengo chanya. Tukiangalia malengo chanya msimu huu chini ya kocha Didier Gomes da Rosa wamedhamiria kufika mbali zaidi katika mashindano haya, yani wamedhamiria kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Ukiachana na alichokisema Mohamed Dewji, basi kwa upande wa kocha wa kikosi cha Simba Sports Club Bwana Didier Gomes da Rosa, kwa upande wake ameweza kufurahishwa na uwezo ambao umeweza kuonyeshwa na wachezaji wake, kwa sababu vitu ambavyo aliweza kuvifanyia kazi mazoezini, basi wachezaji hivyo wao walienda kuvionyesha pale uwanjani na wakapata ushindi. Kwa hiyo kwa upande mwingine akasema ni Champions League na kila timu ambayo inashiriki ni kubwa, kwa hiyo hawatodharau klabu ya soka ya jwanenggalaxy katika mchezo wa marudiano. Kwa hiyo mchezo wa marudiano watajitahidi wahakikishe kwamba wanacheza kabumbu safi, utakuwa ni nyumbani. Kwa hiyo karata ipo kwa upande wa Simba, kwa sababu mchezo wa makosa, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa basi unaadhibiwa. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa kwa upande wake ameweza kudhamiria na kusema kwamba atakwenda kuiadhibu tena kwa Mkapa kikosi cha jwanenggalaxy. Kwa upande mwingine mchezo huu wa marudiano utachezeka tarehe 24 ya mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2021 katika dimba la Mkapa. Na wenyewe Simba wakwambia kwa Mkapa hatoki mtu yoyote. Hebu nionyesha maoni yako, nini utabiri kuelekea katika mchezo ujao na hichi alichokisema Mohamed Dewji unaongelea vipi? Na tuambie pongezi zako kwa Simba, unaipongeza vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.